Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sasa mimi nakupa dawa ya maana. Hii ndio dawa ya maana. Achana na dawa zako za ajabu. Hii ni dawa ya biashara, dawa ya kuuza katika biashara, dawa ya kujaza wateja kama kumbikumbi ama siafu. Dawa hii unapoichoma ukiweka hapo chini, ukaiweka kwanza, kitendo cha kuweka chini, kama kuna siafu iko mbali, basi utakuta siafu wamejazana. Yaani humu ndani kumewekwa ngekewa kiasi ambacho ukiweka dawa hii, kama kuna mdudu yuko mbali, lazima atakuja karibu hapa. Ni dawa ya kuweza kuwaita watu. Yaani kama kuna watu unataka kuwaita wewe katika biashara yako wajazane kama kumbikumbi ama siafu katika eneo lako la biashara, basi unatakiwa utumie dawa hii inaitwa Kasela ya Bara. Hii ni Kasela ya Bara ambayo imeingia vizimba vingi sana. Humu nimeweka gwagwa, humu nimeweka isunya, humu nimeweka kalungubali, nimeweka ntalala, nimeweka mbeshi, nimeweka msekela, nimeweka vitu vingi sana ambavyo vinafanya dawa hii unapoichoma basi ni kama unawaita watu, jameni njoeni katika eneo langu la biashara, jameni njoeni katika eneo langu la biashara. Ndugu yangu, utajaza watu, atakwambia mshenzi wewe, mchawi wewe, huyu jamaa mchawi anatuibia wateja. Hakuna kukuibia wateja wala nini. Hivi ni vitu vya maana, ni dawa za wazee zimechanganywa. Tatizo lenu mnauziwa dawa za ajabu ajabu, mnakwenda Tandale kwa Mtogole, mnakwenda sijui Kariakoo, mnakwenda kupewa ugoro, mtakuta mtu anaoga anachoma, hamna chochote. Njoo uchukue mzigo wa maana, Kasela ya Bara hii unapochoma, hata kama kuna mtu kaondoka, yani hii si kwenye biashara hii, unaweza ukaichoma kumuita mpenzi ambaye yuko mbali, hata kama yuko Saudi Arabia, wewe uko Tanzania. Kitendo cha kuchoma, basi huyu mtu atachanganyikiwa, hawezi kulala kwa ajili yako, lazima atakupigia simu hata kama amekubloku. Hii ni mujarab sana. Choma katika biashara yako kuweza kuwaita wateja, kuweza kuvuta wateja. Sasa wewe shangaa shangaa tu, mimi siuzi, siuzi. Chukua mzigo wa maana, alafu nenda kachome uone habari zake. Wabillahi tawfiq.